Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Lakini kwa sababu tunayo imani ya Mungu, tulisema kwamba Elisha amelala na siku ya mwisho atafanyaje? Atafufuka. Na sisi kwa sababu tulisema jambo, tukaona kwamba tuje tufanyeje? Tuseme. Mimi niliyesimama hapa kwa jina naitwa Emmanuel Zakaria Mnwanizi. Ni mzaliwa wa Nyampulukano na kanisa hili ni la kwangu. Mimi tumetumika katika kanisa hili miaka mingi na wazungu, kina Father Frederick Mula, Father Peter, Father John Somezi kwenye kanisa hili hapo. Kwa hiyo nimekuwa mtumikiaji.
Tumpigie makofi mengi mtumikiaji.
Kwa hiyo nilipoteuliwa kuja kuleta salamu hizi na Mheshimiwa William Mganga Ngereja ambaye alikuwa mbunge wetu kipindi kilichopita, nilisema kwamba hapa Upele umepata mkunaji kwa sababu naenda nyumbani. Kwa hiyo nilipata furaha sana. Nataka niseme, ndugu zangu waumini wanzangu, mambo haya tuliopata bahati ya kumjengea nyumba Mungu ni bahati kubwa sana, tumebarikiwa. Naomba wote tujipongeze. Unajua waumini wenzangu, padri wetu, napenda ninukuu maneno haya kutoka katika kitabu Mambo ya Nyakati 1:28 mstari wa 3. Tuone Daudi Mungu alimwambia nini. Daudi mwenyewe anakiri, anasema, lakini Mungu akaniambia, wewe huwezi kunijengea nyumba kwa ajili ya jina langu, kwa sababu wewe umekuwa mtu wa vita na umemwaga damu. Kwa hiyo Daudi alikataliwa na Mungu kumjengea nyumba. Amina watu wa Mungu, naomba tujipongeze tuliokubaliwa kumjengea nyumba. Na Mungu huyo huyo anamwahidi Daudi kwamba katika uzao wako yuko mtu ambaye atajenga hekalu langu. Jamani, niwaulize, ni nani huyo? Ni nani aliyeahidiwa atajenga hekalu? Padri, kumbe tuendelee kwamba makatekisa waendelee kufundisha. Kwa hiyo nataka niseme, sisi leo tulioko hapa kwa ajili ya kujenga nyumba ya Mungu, wote tulioshiriki tumepata kibali cha Mungu, kwa sababu Mungu anatupenda kumjengea nyumba yake. Na ndugu yetu William Mganga Ngereja akasema, kwa sababu Mungu na mimi amenipa kibali, naomba niende tukalijenge nyumba yake, kwa sababu nikichelewa inawezekana ukurasa utafungwa. Na Nyerere alisema wakati ni huu. Na mimi nawaambia, Mungu anapotupa kibali tufanyeni yaliyo mema machoni pa Bwana. Maana yake anaweza akafunga ukurasa huo. Leo Ngereja amesema nendeni, kwa sababu Mungu bado ananipenda. Tukaungane na wanakanisa wa Bikira Maria afya ya wagonjwa, tujenge nyumba ya Bwana na mama kanisa kulingana na utaratibu wa jimbo Katoliki la Geita wanatabaruku mwezi wa 8. Nakosea? Kwa hiyo nguvu zangu na sala zangu zikaungane katika misa kuu ya kutabaruku kanisa. Mungu atakuwa ametubariki sote, hata familia yangu itakuwa imebarikiwa. Naomba mimi na wewe katika swala hili la kutabaruku kanisa, weka sadaka yako kusudi iweze kubarikiwa. Baada ya kusema haya, nilikuwa naonyesha tu kwamba mimi ni mtoto wa hapa, tumekula mafundisho hapa, kina mzee Rumerezo ametufundisha. Kwa hiyo Biblia kidogo ilikuwa.
Iko hapa kidogo, tunakumbushana kidogo. Kwa hiyo baada ya hapa nimekuja na ndugu yangu, kaka yangu Festus Rugega. Napenda sasa kwa heshima sana nimkaribishe ili aweze kutamka neno. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa jina naitwa Rugega Festo Petro Rugega, mwenyeji wa hapa Sengerema, na hapa nipo kwa niaba ya William Mganga Ngereja. Tumekuja na mwenzangu Emmanuel Munwanizi kuja kuondoa nadhiri ambayo William Mganga Ngereja aliweka hapa kupitia sisi wawakilishi wake. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 23 kama ya leo, mwezi wa tatu, nilisimama hapa kuweka nadhiri kwa niaba ya William Mganga Ngereja ya shilingi milioni 4. Na leo ametutuma tuje kuiondoa hiyo nadhiri. Lakini vile vile akatuomba tuwakilishe maneno haya kwamba anawaomba radhi sana kwa kuchelewa, kwa sababu ni muda mrefu kidogo, yawezekana kuna usumbufu uliojitokeza. Anaomba muwie radhi sana, kwa sababu ni sehemu nyingi ambazo anatakiwa aweze kutoa huduma kama hii. Hii ni karama tu. Hata leo baada ya hapa tutakwenda kule Bomani Makulata, lakini wiki kesho tutakuwa parokia ya Ngoma Mtimba na makanisa mengine pia. Baada ya kusema hayo, nipende sasa kukabidhi hizo milioni 4
Baba Paroko.
kwa Baba Paroko.
Tumpigie makofi mengi.
Mimi naitwa Emmanuel Zakaria Mnwaniz, mkazi wa kata ya Nyampurunkano, wilaya ya Sengerema. Leo nimehudhuria katika misa katika kanisa la kiparokia ya Bikira Maria Afya ya Wagonjwa kuweza kuleta ahadi ya Mheshimiwa William Mganga Ngereja ambayo kipindi cha mwezi wa tatu tarehe kama ya leo ya 23 ya mwaka huu alituma ujumbe kwa ajili ya kuunga mkono juhudi zinazofanywa na Kanisa Katoliki, hususan kupitia Baba Askofu wa Jimbo la Geita na paroko wetu wa Bikira Maria Afya ya Wagonjwa. Anayo shughuli kubwa ya ujenzi wa kanisa la kisasa, nyumba ya Mungu ya kuabudia. Kumbe kutokana na ahadi William Mganga Ngereja anazozitoa hasa katika nyumba za ibada, anaheshimu sana. Unajua, ni mara nyingi wamekuwepo watu wanaitwa katika harambee na katika mambo mbalimbali, wanaahidi uongo. Lakini leo inajidhihirisha kwamba William Mganga Ngereja ni mtu mwenye imani kubwa ambacho kila akikisema lazima atekeleze. Na sisi tuendelea kumwombea kama wakilishi wake, aendelee kuwa na moyo huo, aendelee kuwa na kumbukumbu mahali popote ambapo Mungu anamjalia kuahidi. Ndugu zangu, kujenga nyumba ya Mungu sio kitu kidogo. Na kujenga nyumba ya Mungu ni kibali kutoka kwa Mungu pia. Nimewasilisha neno moja tu kutoka Mambo ya Nyakati katika Biblia. Ni kwamba hata Daudi alitamani kumjengea nyumba Mungu, lakini Mungu alikataa kutokana yaliyokuwepo. Na nukuu, ukisoma Nyakati 1 28 mstari wa jina langu, maana wewe umekuwa mtu wa vita, halafu umemwaga damu. Kumbe Mungu alimkatalia Daudi kujenga nyumba yake na akamwahidi, katika uzao wako yuko mwanao ambaye atanijengea nyumba, ambaye ni Mfalme Selemani. Kwa hiyo kujenga nyumba ya Mungu pia ni baraka, pia ni swadaka. Kwa hiyo William Mganga Ngereja ametamani kabisa alichokifanya, ikiwa ni sehemu ya maandiko matakatifu, aweze kutoa mchango wake kwa ajili ya kumjengea nyumba Mungu wake. Ndugu zangu, wote tunaguswa na mfano William Mganga Ngereja. Tunapoahidi popote pale, tutimize ahadi zetu. Kumbe ahadi ni deni. Ukiahidi kuwa Mkristo, kuwa Mkristo kweli, na Mungu atakupokea. Uwezo ukaahidi kuwa Mkristo alafu baadaye ukaendana na masuala ambayo sio ya Kikristo, Mungu anachukizwa. Kumbe ahadi zetu ziwe za ukweli kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa jina mimi naitwa Rugega Festo Petro Rugega, Mwenyeji wa hapa Sengerema. Leo nimekuja hapa na mwenzangu Emmanuel Mnwanis kumwakilisha ndugu William Mganga Ngeleja kwa ajili ya kuja kuondoa nadhiri ambayo aliiweka katika kanisa hili kwa ajili ya ukamilishaji wa ujenzi wa nyumba ya Mungu. Tunajua kabisa kwamba tarehe 23 mwezi wa 3 kulikuwa na harambee hapa kwa ajili ya ukamilishaji wa nyumba ya Mungu, na ndugu yetu William Mganga Ngeleja aliweka nadhiri ya shilingi milioni 4 na leo ametutuma kuja kuitoa. Tunajua kabisa kwamba ujenzi wa nyumba ya Mungu ni karama, na hata katika maandiko matakatifu tunasoma Hagai sura ya kwanza na mstari wa 8 inasema kwamba pandeni mlimani mkaikate miti kwa ajili ya kuja kuijenga nyumba ya Bwana ili Bwana aweze kufurahi. Ndivyo alivyofanya William Mganga Ngeleja, amepanda mlimani na amekwenda kukata miti ambayo ni shilingi milioni 4 kwa ajili ya kuja kuijenga nyumba hii. Lakini si hapo tu, hata sasa hivi ninapozungumza hivi tunaondoka hapa tunaenda tena parokia Imakulata kule Bomani kwa ajili ya kwenda tena kuondoa nadhiri ambayo na huko ameiweka. Huu umekuwa ni utaratibu wake William Mganga Ngeleja. Si kwamba yeye ni mtu mwenye pesa, lakini hiyo ni karama tu. Mali yote tuliyo nayo vyote vinatoka kwa Mungu, ndio maana anarudisha fadhila kwa Mungu. Na wiki kesho tutakuwa katika parokia ya Ngoma Mtimba na kwingine na kwingine, kwa sababu karibia kila siku tunapokea maombi yasiyopungua mawili au matatu. Kwa hiyo kuanzia tarehe ya leo tarehe 23 mpaka tarehe 30 tunatembelea sehemu zote ambazo tulikuwa tumeweka nadhiri, ambazo ni kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 4. Baada ya hapo tena ataanza tena kuanzia mwezi wa 5, wa 6 na kuendelea. Huo ndio utaratibu aliojiwekea. Nipende tukutumia nafasi hii kwa sehemu zote ambazo ametutuma kumwakilisha ambapo alikuwa ameombwa, wawe na subira, kwa sababu maombi ni mengi na ahadi ni nyingi, lakini wawe na imani kwamba ahadi zote zile zitatekelezwa.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.